Vyombo vya usalama ni watu kama sisi. La kwanza kabisa, si wote, wamo wachache wanaofanya hivyo. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Ukipewa kundi la kuongoza na kuongoza vyombo vya usalama kama hivi, Idara ya Usalama wa Taifa, Polisi, Jeshi, majeshi yote ya mageti, umepewa wewe. Mambo ya aibu yakitokea ndani ya vyombo hivyo, chochote kile, nani unamuuliza? Kwa mfano, ninyi ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni katika nyumba zetu, unatembea barabara unauliza kila mtu, utauliza mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, si wote, hatutaki walaumu wote, wako ndani mle watu wa ovyo, wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazamia viongozi wao wawe wanajua hilo la kwanza. Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi, wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye, wamemzingira hivi, lazima wajue, la sivyo hawana sababu ya kuwa pale. La pili, ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu, limeanza wakati Magufuli yupo na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign.